Kwenye entertainment leo Tanzania hatujaamka na good news kabisa, ni kufuatia kupata taarifa mbaya za kifo cha one of the best director ambaye alishawahi kutokea hapa Tanzania. Namuongelea director Nisher ambaye alishafanya kazi na mastaa mbalimbali hapa nchini kwetu. Sasa muda huu na kusogezea moja ya interviews ambazo alizifanya baba yake mzazi, na maanisha Nabii GeoDavie kule Arusha, alizifanya na Millard Ayo, na moja ya swala ambalo Millard Ayo alimuuliza ni kuhusiana na mwanae Nisher ambaye ni mtoto wake wa kwanza kati ya watoto watatu walionao. Yaani Nisher ana mdogo wake na ana mdogo wake mwingine wa kiume ambaye anaitwa King Davie na ana mdogo wake wa kike anaitwa Monica. Hii hapa ni interview ya Millard Ayo pamoja na Nabii GeoDavie.
Nisher tunamfahamu, Nisher ni mtoto wako.
Yes, of course.
Ni mmoja kati ya ma director the best kabisa kwa kutokea kwenye video za Bongo Flava.
Yes.
Ni mtoto wako wangapi?
Wa kwanza.
Ni wa kwanza.
Yes, wa kwanza kabisa.
Una watoto wangapi?
Watatu.
Watatu.
Watatu, wa kwanza ni yeye, wa pili wa kike Monica, wa tatu na wa mwisho anaitwa Ken Davie.
Ndio.
Naye Ken Davie ndio ana miaka sasa kama 30 karibu.
Okay.
Ndio wa mwisho.
Ndio wa mwisho. Hello.
Yeah.
Na katika hao watatu kuna mmoja ambaye unaona amekuja au anaweza kuwa msaidizi wako kwenye utumishi wa Mungu?
Ni ngumu kwa kusema ghafla, lakini wote wana mbegu ya neno la Mungu.
Ndio. Sawa.
Wote wamekulia hiyo kabisa. Ila sasa katika trends za maisha, ni lazima kuna wakati uta detour, utafanya mambo mengine, alafu baadaye utafeel kama nataka kurudia kwenye njia ile ambayo nilijifunza. Kwa hiyo naona ndio inakuwa hivyo zaidi.
Okay.
Yeah.
Ulikuwa ukiwaza nini au umekuwa ukiwaza nini pale Nisher ambapo anafanya music videos za Bongo Flava?
Tuliongea maana mara ya kwanza alikuwa ndo ananisaidia kazi za kupiga picha na kuhariri kazi zote za mwanzo nilipoanza. Lakini alipokuwa na bidii katika hiyo trend ya mambo ya video, ikafika mahali nafikiri sijui mwaka 2010 au na hivi wakati fulani pale, akaniambia, baba, mimi nataka kujiendeleza zaidi, nataka kufikia ulimwengu zaidi, kwa ajili ya kurekodi video wanamuziki na hivi. Nikamwambia sawa. Kwa hiyo tukaongea kabisa, tuliongea kabisa kama baba na mtoto wake, na mimi nikaona siwezi kumshikilia kabisa niseme sasa wewe unajua uko kanisani baki tu. Nikaona ni vizuri apate exposure, aweze kwenda afanye kile anachojisikia yeye. Na kweli amefanya, baadaye akaona kama ameridhika hivi kitu alichofanya. Kwa hiyo namuona kama amerudi rudi hivi, anakuwa kuwa anatulia tulia kidogo, ananiambia baba, nipe majukumu sasa.
Safi sana.
Yeah.
Hey, nice, nice.
Yes, yes.
Vizuri sana. Na uliwahi kumsupport kwenye kazi ambazo anafanya za Bongo Flava kwenye masuala ya vifaa, mtaji?
Mara nyingi sana nilimsupport mara nyingi sana. Yeye mwenyewe anafahamu. Mara nyingi sana, yeah.
Okay.